Jina langu Dr. Ntuli Kapologwe, ni mkurugenzi wa huduma za kinga kutoka Wizara ya Afya. Nami nimeshiriki katika kikao ambacho kinajadili utekelezaji wa mpango jumuishi wa wahudumu wa afya ngazi ya jamii. Katika kikao hiki tumeweza kujadili masuala mbalimbali ikiwepo afua ambazo zinatekelezwa na wahudumu wa afya ngazi ya jamii, ikiwa ni lengo la kuelekea kuwa na afya kwa wote kabla au ifikapo mwaka 2030. Sasa wahudumu wa afya ngazi ya jamii wanatusaidia sana katika mambo mengi ikiwemo kupita kaya kwa kaya na kuweza kubaini kama kuna changamoto zozote za kiafya, za kiustawi au za lishe. Lakini pili ni hawa ambao wanatusaidia sana kuweza kutambua magonjwa ya milipuko na kuweza kutoa taarifa katika vituo vyetu vya kutolea huduma, na hivyo serikali kuweza kutekeleza au kudhibiti magonjwa hayo. Kwa hiyo ndani ya kikao hiki kulikuwepo na wenzetu kutoka Umoja wa Afrika kupitia taasisi ya Africa CDC, wadau wetu wa sekta ya afya pamoja na ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa hiyo kwa pamoja tumekubaliana kwamba ni lazima kufanya kazi kwa kushirikiana, lakini kwa ukaribu, ili kuhakikisha kwamba huduma za afya zinatolewa vizuri kwa wananchi sambamba na huduma za ustawi na sambamba na huduma za lishe. Lakini kubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba afua zote zinazotekelezwa katika mpango jumuishi wa wahudumu wa afya ngazi ya jamii zinakuwa ni endelevu na ambazo zinakuwa na matokeo chanya kwa jamii yetu. Ikumbukwe magonjwa huwa yanaanzia kwenye jamii na yanaishia kwenye jamii. Kwa hiyo hawa ndio nguzo muhimu, hawa ndio askari muhimu sana katika mapambano yote ya magonjwa mbalimbali, na hivyo kuwa na jamii ambayo ina afya bora na yenye ustawi. Hawa ndio nguzo muhimu kwa masuala ya afya, ustawi wa jamii na lishe, kwa sababu mambo yote haya matatu ndio yanayoleta ukamilifu wa afya. Kikipungua kitu kimoja kati ya hivyo, then afya inakuwa haijakamilika. Sasa wahudumu wa afya ngazi ya jamii ndio wana jukumu la kuhakikisha kwamba tunakuwa na afya njema, tunakuwa ni jamii yenye ustawi, lakini pia ni jamii ambayo ina lishe bora.